Mpendwa mtazamaji, tunamshukuru tena Mungu katika siku nyingine ambayo tunaendelea na mfululizo wa masomo na maombi ya siku 10, na leo tukiwa siku ya tatu na tukiwa na somo zuri ambalo linasema mbaraka wa kusubiri, ambalo limejengwa katika Zaburi 46 aya ya 10 ambayo inasema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Somo hili ambalo linaonesha mbaraka unaotokana na kusubiri. Tunaishi katika ulimwengu ambao wanadamu wana haraka iliyopita kiasi. Jamii inakimbizana, ina haraka iliyopita kiasi. Na watu wanapokimbia kutafuta vitu ambavyo watavipata vingi kwa muda mfupi, wengi wamejikuta wakipoteza lengo ambalo Mungu alilikusudia kwao. Na hivyo katika somo la leo tunakumbushwa tena umuhimu wa kusubiri. Mpendwa mtazamaji wangu, kila kitu katika maisha haya kimejengwa katika hali ya subira. Tulijifunza pia hata katika uumbaji wa juma lile zima la uumbaji, Mungu alifanya siku ya kwanza, ya pili mpaka ya sita na ya saba akapumzika. Alifanya kwa hatua ili ya kwamba aweze kutufundisha umuhimu wa hatua, umuhimu wa kusubiri jambo moja litokee kwanza, ndipo jambo lingine pia litokee. Mungu angeweza kuiumba dunia yote na kila kitu kilichomo kwa sekunde, lakini kwa sababu kila alichokifanya alikifanya kwa ajili ya kutufundisha sisi, aliumba hatua kwa hatua. Aliumba kwa mpangilio ili tufundishe kwamba hata sisi mambo yetu yanaenda hatua kwa hatua kwa kusubiri. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna faida katika kusubiri. Faida ya kwanza, mpendwa mtazamaji, ya kusubiri ni kujenga imani. Unaposubiri, imani yako inategemewa izidi kukua. Unaposubiri, ukisubiri ahadi za Mungu zitimie kwako, kwa yale ambayo Bwana amekuahidi atayafanya, katikati ya kipindi hicho ni kipindi cha kuijenga imani yako. Lakini jambo la pili muhimu katika kusubiri ni kutambua mapenzi ya Mungu. Katikati ya kipindi kile cha kusubiri, mpendwa mtazamaji, ndipo tunapojifunza kuyaelewa na kuyatambua mapenzi ya Mungu kwetu, ya kwamba mapenzi yetu yote yanategemea mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo mapenzi ya Mungu yanapotimia, yale ndiyo yanafanyika pia kuwa mapenzi yetu. Jambo la tatu tunaposubiri, mpendwa mtazamaji, inatufundisha kuwa tegemezi. Inatufundisha kwamba sisi tunamtegemea Mungu. Kila kitu tulicho nacho, kila kitu tunachokitegemea, yote yote haya yanatoka kwa Mungu. Na kwa hivyo kule kusubiri inatuambia kwamba sisi hatuna kitu chetu wenyewe. Hakuna kitu tunachoweza kukitengeneza wenyewe. Kila jambo tunalolipata, kila majaliwa yote tulionayo yametoka kwa Mungu. Na hivyo kusubiri ni kitendo pia cha kumsubiri Mungu ili yeye ambaye tunamtegemea afanyike kuwa mbaraka kwetu, ili atimize yale aliyoyakusudia kwetu. Jambo la nne ambalo ni faida na mbaraka wa kusubiri ni kutatua migogoro. Mpendwa mtazamaji, tunaishi katika jamii ambayo kuna migogoro mingi sana. Tumeona matukio mengi ya kutisha katika familia. Wanandoa wameuana, wamejeruhiana, wamefanyiana mambo mabaya kwa sababu ya kukosekana kwa muda wa kusubiri. Uvumilivu umekuwa ni mdogo, subra imetoweka katika mioyo ya watu wengi. Watu wengi wana haraka ya kuona mambo yakitokea kwa muda mfupi, na hivyo wanapochelewa kidogo wanaingia katika migogoro mikubwa ambayo haizuiliki. Laiti tungejifunza kuhusu kusubiri, tukajifunza kuhusu muda sahihi wa Mungu kutimiza mambo yetu, tungekuwa na uwanja mkubwa sana wa kutatua migogoro mingi ambayo mingi inatibika kwa njia ya kusubiri, ya kumngoja Mungu afanye kwa wakati wake. Lakini jambo lingine, mpendwa mtazamaji, ambalo ni muhimu sana na faida ya kusubiri ni tafakari na tathmini ya mambo ambayo tumefanya kwa wakati uliopita. Kabla Mungu hajatupatia mambo mengine, anatupa muda pale wa kutafakari, kuona ahadi tulizomwahidi mwaka 2023. Tujitafakari wenyewe, tuone ya kwamba je, Mungu tulipomwahidi tutamfanyia kazi? Je, ni kweli hiyo kazi tumeifanya? Tulimwahidi ya kwamba atakapotupatia kazi, tukaingia kufanya kazi, tutakapoanza kulipwa fedha, tutamrudishia Bwana sehemu yake, tutamrudishia zaka, tutatoa pia na sadaka. Lakini kipindi hicho alipotufanyia hivyo, hatukufanya hivyo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kabla ya kupata jambo lingine la pili, Huu wakati ambao tunakuwa tunalitegemea jambo lile lingine, tunapewa muda wa tathmini, muda wa kujifikiria, muda wa kuona ya kwamba nilikuwa nauguza 2023, nilimwomba Mungu aniponye, nilimwomba Mungu amponye yule mgonjwa ambaye namuuguza, na nikamwahidi ya kwamba nitakapopona ama mgonjwa yule atakapopona nitamrudishia shukrani, nitafanya kazi ya Mungu kwa bidii, sitakataa kufanya kazi yake. Lakini unaona huu ni mwaka 2024, mpendwa mtazamaji wangu. Je, yale ambayo ulimwahidi Mungu kwa moyo wote umeyatimiza? Mungu anakupa wakati mwingine wa kusubiri, kutathmini, kujifikiria vizuri ya kwamba je, kabla sijamuomba Mungu anifanyie jambo hili, lile ambalo alifanya mwaka jana, nikaweka nadhiri yangu, nikaweka commitment, je, nimeifanya? Kwa hiyo tunapewa muda wa kusubiri, mpendwa mtazamaji, ili pia tujitathmini, tuone kile ambacho tukukifanya vizuri ili mwaka huu tuweze kukifanya vizuri. Kusubiri ni dalili ya kwamba Mungu ana jambo fulani bora kwa ajili yetu. Ni maandalizi ya kupokea kilicho bora. Yako mambo mengi, iko mifano kadhaa katika Biblia ambayo inaonesha zawadi zilizoonekana kuchelewa, lakini wale watu waliposubiri walipokea zawadi zilizo njema. Mfano wa kwanza, mpendwa mtazamaji, ni katika familia ya Ibrahimu na Sara. Walingojea kwa muda mrefu ili Mungu aweze kuwapatia mtoto. Lakini hata ilipoonekana kana kwamba muda umepita, makadirio ya wanadamu yalipoonekana kwamba yameshavukwa, muda wa kungojea ulipoonekana kana kwamba umevuka, umepita, Mungu katika utimilifu wake wa wakati aliitimiza ahadi yake. Na unaona mpendwa mtazamaji, alizaliwa Isaka, ambaye kupitia uzao huu Mungu alitimiza ahadi yake ambayo alimwahidia Ibrahimu ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kuna faida katika kusubiri. Mungu anatuandalia kitu kilicho bora zaidi. Mfano mwingine mpendwa mtazamaji ni kwa Hana. Hana alikuwa hana mtoto, alichekwa, alidhihakiwa, alidharauliwa. Lakini Mungu alipoitimiza ahadi yake, Hana akapata mtoto Samueli. Samueli akafanyika kuwa mbaraka mkubwa sana kwa taifa la Israeli. Akawazidi wale wengi ambao walizaliwa katika wakati wa kawaida. Yeye aliyezaliwa katika kipindi ambacho wengi walidhania isingewezekana, alipozaliwa mambo makubwa sana yalifanyika kupitia kwa Samueli. Mtu mwingine mpendwa mtazamaji, ambaye alionekana kana kwamba kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida, alikuwa Samsoni. Mzee Manoa wakiwa kana kwamba wamechelewa kupata mtoto, Mungu aliwakumbuka wakapata mtoto ambaye aliitwa Samsoni, ambaye mpendwa mtazamaji, habari ya Samsoni inafahamika vema kwetu wote. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, unapongojea, unaposubiri haujasahaulika, unaposubiri haujatupwa, unaposubiri haujadharauliwa. Mungu anaandaa jambo lililo bora kwa ajili yako. Usiache kusubiri, kuna baraka kubwa sana katika kusubiri. Iko mifano ambayo ni kana kwamba inaonekana imechelewa, lakini ilipotimia ilionekana kwamba ilikuwa ni muhimu sana kusubiri. Hata katika Tito 2 aya 13 Biblia inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka. Tunapotazamia tunasubiri. Hatuwezi kutazamia bila kuwa na subira, bila kungoja. Tumaini lenye baraka hili tunapolisubiri la Mungu mkuu Mwokozi wetu, yeye ambaye alianzisha imani yetu na atakayehitimisha imani yetu, tunaisubiri kwa subira na tamanio kubwa. Lakini tunaposubiri sio kama watu waliokata tamaa, ni watu wenye shauku ya ndani moyoni mwao ya kwamba ahadi yao itatimia. Lakini pia mpendwa mtazamaji, kuna subira kwa watakatifu. Katika kitabu cha Ufunuo 14 aya 12, Biblia inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Watakatifu wana sifa ya kuwa na subira, sio watu ambao wanapupa, wanaoharakisha mambo kabla ya muda wake. Ni watu ambao wanasubiri Mungu aingilie kati kwa wakati wake. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakutia moyo kwamba usichoke kusubiri. Kungoja kunatusaidia kuwa kama Mungu zaidi, ambaye anangoja kwa subira kubwa sana bila kutaka yeyote ambaye bado angeweza kuokolewa asipotee. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kila ambaye anatamani kuwa mfano bora, mtoto wa Mungu ambaye anaweza kusimama na kusema mimi nimebeba tabia ya Mungu, ana sifa ya uvumilivu, ana sifa ya kungoja, ana sifa ya kusubiri kwa subira, akijua katika utimilifu wa wakati Bwana ataingilia kati. Ndiyo maana Zaburi 46 aya 10 ilisema ya kwamba Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Tulieni mjue. Acheni kuwa na papara, mimi ni Mungu. Mimi ndiye niliyewaumba, mimi ndiye ninayeendeleza uwepo wenu. Mimi ndiye ninayewafadhili, mimi ndiye ninayewapatia chakula, mimi ndiye ninayewapatia malazi. Acheni muone ya kwamba mimi ni Mungu na nitaingilia kati katika mambo yote, na mwisho wa siku kila mmoja atasema ya kwamba hakika wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu unayetujali na kututhamini. Bwana akubariki, Bwana kuangazie nuru ya uso wake katika jina la Yesu Kristo, amen.